Makofi ya uchoyo, ongeza makofi yenye nguvu. Ongeza tena makofi. Naona upako umenichukulia muda, lakini ndivyo Mungu amekubariki. Mungu akubariki. Naomba inamisha kichwa chako chini, fumba macho. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana kwa baraka zako. Asante Bwana kwa neema na nguvu nyingine hii. Baba, umetuhamisha mwilini, umetuweka rohoni, ili tuyaone yale yako uliyotuwekea rohoni. Baba, ibada ya leo isimpungukie mtu yeyote. Baba, naomba kila aliyeingia hapa leo, neno lako liwe nguvu kwake, neno lako limuinue na kumsaidia, neno lako Mungu liweze kumvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Neno lako Mungu wa mbinguni limfanye kuwa mshindi na mwenye nguvu zaidi katika dunia hii. Maana hii dunia Mungu tunahitaji nguvu siku hadi siku. Hii dunia Bwana tunahitaji nguvu yako na neema yako iwe juu yetu. Tunapopata neno lako, chakula chako cha kiroho, kitupe nguvu ya rohoni ya kuweza kushinda kila yaliyoko mbele, ili tuweze kufikia kusudi na ndoto zetu. Ninakubariki na kukuinua ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Baba, nafunga. Sasa nitaomba utulivu na kila mmoja aliye na miguu akae. Na unapokaa uwe na daftari na unisikilize na unifuatilie kwa utulivu sana, na uwe na daftari uandike. Tuna mafundisho ambayo tumeendelea nayo mfululizo na yamekuwa mwendelezo kwetu kwa ajili tu ya Mungu kututoa sehemu moja na kutupeleka sehemu nyingine. Kila jambo linafanyika kwa kusudi la Mungu, na Mungu anataka watu wake wainuliwe. Tumejifunza kwa habari ya sheria ya asili ya mwili sana, na ndivyo tunaendelea sana. Mungu ana kusudi kwa ajili ya hizi sheria. Tumeenda sheria namba 1, namba 2, namba 3, tukafika kwenye kipengele ambacho kinasema kwa nini ni hatari kuwa chini ya sheria ya asili ya mwili. Naomba ndio uandike hivyo. Nafasi ya pili, kwa nini ni hatari kuwa chini ya sheria ya asili ya mwili? Mimi mafundisho yangu ni mafundisho ya rohoni, na kwa naomba kama ni mara ya kwanza kuja hapa, jitahidi tu kuwa mtu wa rohoni ili unielewe. Mimi naenda masomo yetu yako hivyo. Kwa nini ni hatari kuwa chini ya sheria ya asili ya mwili? Mtu yeyote ambaye bado maisha yake yupo kwenye kifungo cha sheria ya asili ya mwili na amewekwa chini ya utumwa wa sheria ya asili ya mwili, inamaanisha kwamba maisha ya huyu mtu ni mtumwa, hawezi akafanya yale ayatakayo yeye kufanya, hawezi kuyatenda yale apendayo yeye kuyatenda. Na sababu kubwa ya yeye kushindwa kufanya yale atakayo kuyafanya ni kwa sababu bado yuko chini ya sheria ya asili ya mwili. Nilisema hivi, kuna matakwa ya roho na kuna matakwa ya mwili. Kuna mapenzi ya roho zetu na kuna mapenzi ya mwili. Mapenzi ya roho zetu ndiyo ndoto ama ndio kusudi ambalo Mungu ametuwekea ndani yetu ili tuweze kulitimiza hapa duniani. Hiyo ndio inaitwa mapenzi ya roho.
Kuna vitu Mungu ameweka ndani yetu. Ziko baraka ambazo Mungu ameweka ndani yetu. Kuna makubwa ambayo yaoni kwa macho, lakini Mungu ameyaweka ndani yetu. Watu wa Mungu mnisikilize kwa makini sana. Ziko baraka ambazo kuna vitu vingi mno ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu. Hata wewe huwezi ukavijua, hata jirani yako hawezi kuvifahamu, hata mkeo, mmeo, hata rafiki yako, hata mama yako aliyekuzaa anaweza sijui Mungu amekuwekea nini ndani. Lakini akikuangalia mwilini anakuona labda ni mtoto uliyefeli sana, wewe ni mtoto unayeumwa sana, wewe ni mtoto mwenye matatizo mengi, na ukaanza kuchukuliwa kulingana na jinsi unavyoonekana mwilini. Kwa hiyo kuna vitu vimo ndani. Kila mmoja aliyoko hapo ana uwezo wake mkubwa ambao Mungu ameweka ndani yake, ambao Mungu anataka uvizirishe ndani, uvizirishe hapa duniani. Ule utajiri wako, udaktari wako, kuna kitu kikubwa kimo ndani, kitu cha baraka ambacho Mungu amekiweka ndani, na Mungu anataka hicho kitu kionekane hapa duniani. Usije duniani hapa na ukafa pasipo hicho kitu kuonekana. Ni dhambi, ni makosa. Kwa Mungu huwa ni hasira kubwa. Kwa Mungu huwa anaumia sana. Mwanangu nilimleta hapa duniani na nimeweka kusudi kubwa ndani yake, lakini kwa bahati mbaya amerudi tena pasipo kutimiza lile kusudi. Sababu kubwa nimesema, mtu akiwa chini ya sheria ya mwili hana uwezo wa kufa ama kurudi mbinguni pasipo kutimiza lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yake. Mwili na mapenzi mengi sana, na tumeona sheria nyingi za mwili. Mwili unataka uvae, mwili unataka ule, mwili unataka upumzike, mwili unataka urelax, mwili unataka mahusiano, mwili unataka vitu vingi sana. Ukiwa chini ya sheria ya mwili huwezi. Ukipokea hela tu unatamani utimize ndoto, lakini ghafla mwili unakwambia unatakiwa uvae, uishi maisha fulani ambayo ya baraka ni mazuri. Unakuta umekuwa mtumwa wa mwili, mtumwa. Na ndio maana kuna mtu kila hela anaipata aipeleke kwenye ndoto zake, kila hela ambayo anaipata anaipeleka kwenye asili ya mwili, kwenye mapenzi ya mwili. Amepata milioni 1 na leo imeisha, na ndio maana vya mwilini vinapita. Kuna watu walipata milioni 10, kuna mtu alipata milioni 5, milioni 3, milioni 1. Ukimuuliza iko wapi, umefanya nini, umejenga nini, umefanya kitu gani? Ameila tu, amepeleka kwenye mavazi, vitu mbalimbali. Ina maana uko chini ya sheria ya mwili, wewe ni mtumwa, wewe ni mtumwa. Jiangalie hii sana. Kila hela unaipata hautimizi ndoto, hauifanyii kwa ajili ya maono. Kila hela unaipata inakusukuma kutimiza mapenzi ya mwili. Kuna mtu anaweza akaomba mtaji hapa leo. Naomba watu wa Mungu mnisikilize, niangalieni, nafundisha kwa na unisikilize leo. Kuna mtu anaweza akaomba mtaji hapa leo na ukampa mtaji kabisa, ukampa mtaji, lakini lengo lake afanye biashara ya viatu ili tu ajikakamue afikie malengo ama afikie ndoto. Lakini ulipompa mtaji tu hapa leo, moja kwa moja sheria ya asili ya mwili inainuka. Unatakiwa uvaepo kiatu kizuri, unatakiwa ule angalau umuone mchumba wako ama mpenzi wako. Ile ile inaisha pasipo kutimiza ndoto. Ni hatari, narudia hii tena, ni hatari sana kwa mtu yeyote ambaye bado yuko chini ya utumwa wa sheria ya mwili. Ni hatari kwa mtu yeyote ambaye yuko bado chini ya sheria ya utumwa wa mwili, na mtu huyo anataka afike mbali. Ni hatari sana, hautafika mbali. Ni hatari sana, hautaendelea kimaisha yako. Ni hatari sana, hautafikia ndoto. Mahusiano bado yanakusumbua. Mchumba aliyekuacha miaka 5 iliyopita bado anakupa shida, hautafikia ndoto. Ukitaka ukonke na ufikie malengo, toka chini ya sheria ya mwili. Ndio maana tunafundisha ni hatari sana. Tuliangalia ni hatari. Ni hatari.
Sauti ya mwili nilisema ni sauti kubwa mno kuliko sauti ya roho. Mwili huwa unaongea sana. Wewe unajua ama hujui, ila mwili huwa unaongea sana. Mwili unaongea sana. Mwili unaongea sana. Hii hela ifanyie kitu hichi. Hii hela angalau kanunue hata ndani hamna kochi. Usiogope hata kama ndani hamna kochi. Pambania ndoto zitimie. Pambania kwanza ndoto zifike. Mungu atusaidie. Kila mwenye maono na kila mwenye kitu kikubwa, naomba somo hili Mungu amsaidie aweze kufaulu, ili huu mwaka na mwaka kesho watu wakushangae. Na mimi navyofundisha hivi, naona watu hawana network ya Tanzania tu, hawana network ya nchi hii tu. Kuna watu mna network kubwa za mataifa. Naona Canada, naona Marekani, naona nchi kama 4 ambao Mungu amekuwekea network hiyo. Lakini shinda sheria ya mwili. Mwili na udhaifu mwingi, na utaenda mbali kwa jina la Yesu. Kuna vitu huwezi kuvifanya mpaka utoke chini ya sheria ya mwili. Warumi ile sura ya 7. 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 Nitaanza kusoma mstari wa 14. Biblia imeandikwa, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni. Kwa maana twajua torati asili yake ni rohoni. Torati ni nini? Torati ni neno la Mungu. Torati ni ile neno la Mungu ambaye Mungu aliiweka kwa sheria yake kwa ajili ya wanadamu ili waweze kuifuata, waweze kubarikiwa. Neno la Mungu sio neno la mwili. Neno la Mungu ni neno la rohoni. Hiyo ni torati, ni neno la rohoni. Anasema torati asili yake ni rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Bali mimi mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Huyu yeye ni mtu wa mwilini na amewekwa chini ya sheria ya asili ya mwili, lakini torati ambayo ni neno la Mungu, mafanikio ya neno la Mungu, hayo ni mambo ya rohoni. Angalia vitu vikuu viwili. Ina maana blessing, kuinuka kwenda juu, kwenda zaidi, ni swala la kiroho. Na mtu yeyote wa rohoni aliyeokoka, ili kupiga hatua sana, kufaulu sana, ili ni swala la kiroho. Lakini kwa bahati mbaya Paulo anasema amewekwa chini ya sheria ya mwili. Yuko chini ya sheria ya mwili. Ina maana kuna vitu ambavyo alikuwa anashindwa kuvitimiza. Mstari wa 15, maana sijui fanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukiayo ndilo nalitenda. Huyu ni Paulo anasema kwa bahati mbaya nilipowekwa chini ya sheria ya mwili, ya asili ya mwili, kuna vitu navipenda kuvifanya lakini sivifanyi. Sikia nikwambie, unaweza kumshangaa mwenzio amekaa na stress, wewe ukamjiuliza maswali. Kwa nini una stress? Kwa nini una mawazo? Kuna mtu mwingine ana stress, kuna kitu cha ndoto yake anatamani akifanye. Kuna kitu ambacho anatamani atende, lakini kwa bahati mbaya kila anapopata hela atendi kulingana na maono yake. Akipata hela anafanya mengine ambayo yapenda. Ndio maana kuna vitu ukimaliza kuvifanya unasikia kuumia moyoni. Mimi hii hela sikuitegemea niweze kununua hata shuka. Hii hela mimi kusudi hii hela sikutaka kabisa ifanye kitu fulani. Lakini kwa sababu tu kwa bahati mbaya nimeweka chini ya sheria ya mwili, mapenzi ya mwili yamenipeleka, nimejikuta nimefanya kila ambacho sikupanga kufanya. Na hii ndio kilio cha watu wengi, wanafanya yale ambayo hawakupanga kuyafanya. Kuna wengi wanafanya mambo ambayo hawakupanga kuyafanya. Anapanga litende hili, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu tu ameshawekwa chini ya sheria mwili, anafanya mengine. Watu wa Mungu, shetani anaweza akaseti maisha ya watu.
Na akatuseti kweli kweli. Kila unachokipata tu unatenda ambayo sio ulipenda, na ni maumivu kweli. Ukiwa na hela umepanga kununua kiwanja, ghafla hela imeisha, hujanunua kiwanja. Ukiwa na hela unapanga uijengee nyumba, ghafla hela inaisha, hujajenga nyumba. Ukiwa na hela unataka ufanyie biashara nzuri, ghafla hela inaisha, hujafanya biashara. Inakuumiza moyo. Nalolipanga kulifanya silifanyi, nalipanga kulitenda silitendi, nisilolipanga nalitenda. Ukiona hivyo ujue ya kwamba upo chini ya kifungo cha utumwa wa sheria ya asili ya mwili. Ukiona, narudia ni neno, ukiona vitu unavyovipanga kuvifanya kabla hujapata hela, unapanga kufanya na unakusudia kufanya na unasikia nafsini mwako, nikianza biashara hii nitainuka, nikitenda haya nitafaulu. Haujapata hela, unaisikia hiyo hali. Ukipata hela tu, ghafla hela zinaisha pasipo kulitenda lile ambalo ulilikusudia kulitenda, pasipo kufanya kile ambacho umepanga kufanya. Usianze kuomba hela tena, usianze kupiga tena, usianze kukopa tena. Ingia kwenye maombi ya kuvunja sheria asili ya mwili. Anza kutoka kwenye kifungo, na maana wewe ni mtumwa. Umekuwa utumwa. Natamani niwe nahubiri na kutoa shuhuda zangu, lakini naomba niache. Mtu ambaye tayari ameshakuwa na kusudi la Mungu, unashangaa unapata hela unaiwezia hivi, lakini nakupeleka timiza kusudi la Mungu. Timiza kusudi la Mungu. Kagua, angalia sana. Tunataka hatua zianze kwenye maisha ya mtu, hatua zianze kwenye maisha yako. Lile ulikusudia kulitenda ulitende, amba lile ambalo sio lipenda ndio unalitenda. Angalia, ni chini ya utumwa wa sheria ya mwili. Toka pale. Kuna machungu ambayo huwezi kumponya mtu, maana ni machungu ya ndani yake. Huyu ni Paulo anaongea haya. Kuna maumivu huwezi kumsaidia mtu, ni maumivu ya ndani. Juzi alikuwa na 200,000 na alipangia program nzuri, bahati mbaya yuko chini ya utumwa wa sheria asili ya mwili. Ile 200,000 hajafanya vitu vya msingi, imeisha. Hii imefanya watu wasitimize kusudi. Mstari wa 16. Lakini kama nikitenda lile nisilolipenda, ninaikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Ina maana anakiri kwamba ile sheria ya asili ya mwili kwake ni nzuri tu na anaishi nayo. Kama nikitenda lile nisilolipenda kulitenda, na maana ninakiri. Kuna mtu unapata hela unawazia, nikipata hela tu hii nitaitolea fungu la 10. Nimeenda nimekopa mkopo nitatoa zaka. Kuna hela nimepata lazima nitambariki baba, nitabariki mtu fulani. Lakini ukipata hiyo hela ghafla unafungwa. Ndio maana kuna mtu akipata hela, jua tabia mtu akiwa na hela, na atajificha, hata sadaka hawezi kutoa, hata zaka hawezi kutoa, mambo ya Mungu hawezi, hata nyumbani atahama. Mwili utampeleka nenda huku, nenda kwa marafiki, nenda ukalale huku na huku. Baadaye hela zikiisha anaanza kujuta nafsini mwake. Uko chini ya utumwa wa sheria ya asili ya mwili. Toka huko. Sema amen. 17. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi iliyokaa ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, alikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. 19. Kwa maana Lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndiyo nilitendalo. 20. Basi kama lile nisilolipenda ndiyo nalitenda, si mimi, ni nafsi yangu ilitendalo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. 21. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye, 21. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lipo lililo baya. 22. Kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Nitakuja kufundisha habari ya utu. Naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, ile sheria ya akili, ile sheria ya akili zangu, na kuifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi. Hebu rudia, mtu mmoja sema ole wangu maskini mimi. Haujanipa sauti nzuri. Sema ole wangu maskini mimi. Rudia tena, ole wangu maskini mimi. Barikiwa uliongea, nitafundisha kitu hapa. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Ole wangu maskini mimi. Ukiona mtu anajikataa mwenyewe, anajipa hole mwenyewe, anajisikitikia mwenyewe, ina maana magumu ya maisha yake si jirani. Sababu ya kuwa hivyo jinsi alivyo si mtu wa pembeni na yeye. Sababu ya yeye kuteseka aendelee mbele si sababu ya mtu mwingine. Anajipa sababu kubwa ni yeye ndani yake. Umaskini alionao sababu kubwa ni yeye. Matatizo alionayo sababu kubwa ni yeye. Amejigundua, amejielewa, kinachonifunga ni sheria ya asili ya mwili. Nikipata hela inaniongoza kutenda yale ambayo siyapendi. Kwa hiyo umaskini wangu, magumu ya maisha yangu ni kwa sababu yangu mwenyewe. Anajipa hole. Katika hole anayejipa anajiuliza swali, ni nani anatafuta? Ni nani atakayeniokoa? Ni nani atakayenisaidia? Ni nani atakayenisaidia na hii asili ya mwili? Who can help me this? Watu wa Mungu hapo mnisikilize. Nisikilizeni hapo vizuri. Ni nani anayeongea? Sio mpagani. Anayeongea si mtu ambaye hajaokoka. Anaongea ni mtu ambaye ameokoka, yuko kanisani, mtumishi. Anaongea ni mtu ambaye yupo kanisani, mlokole. Ni nani atakayemwokoa na asili ya mwili wa mauti? Maana kuna vitu vingi nashindwa kuvifocus. Nawaza miradi mikubwa lakini siatendi kwa sababu tu ya hii sheria ya asili ya mwili. Ni nani atakayeniokoa? Anaongelea kanisani, ni nani? Na ndo maana kwenye kanisa lolote lile lazima nguvu ya huduma tano itumike kanisani. Mnisikilize watu wa Mungu. Kanisa kama kanisa hili liweze kuwa sababu ya kumsaidia mtu, kumkomboa mtu, kumfungua mtu, na mtu afunguliwe awe tofauti na yule wa jana, lazima ndani ya kanisa nguvu ya huduma tano itumike. Maana Kristo ambaye ni Yesu Kristo, ili kuikamilisha watakatifu wake, ina maana kukamilisha watu wenye maono, Yesu aliinua huduma kuu tano ili akamilishe watu walioko ndani ya kanisa. Kwenye kanisa huduma tano ikipelea, kuna uwezekano ya mtu ambaye ndani yake ana utajiri, ndani yake ana uwezo, lakini anajiita hole. Lakini ukimwangalia ndani yeye si hole. Kuna mtu ukimwangalia ndani ana nyota kubwa, lakini mwili ameshafungwa, anajiita maskini, anajiita dhaifu, lakini ndani yake ni mtu mkubwa. Watu wa Mungu, nisikilizeni kwa makini sana. Nisikilizeni sana. Shida ni nini?
Upungufu wa huduma tano kanisani ni sababu ya watu wengi kukaa na kulizika na ile hali wanayopitia. Waefeso ni sura ya 4 na ule mstari wa 11. Ole na katale kuitwa ole. Usio ole. Waefeso ile sura ya 4 na ule mstari wa 11, Biblia imeandikwa hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu. Kwa kusudi hajatoa mitume, hajatoa manabii, hajatoa wachungaji, hajatoa walimu, hajatoa wainjilisti, ila watoe tu. Liko kusudi la kuinua huduma tano ndani ya kanisa. Kwa kusudi ipi? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa kusudi ya kuwakamilisha. Kuna mtu unaweza ukaingia kanisani hujakamilika. You can pray. Unaweza ukaomba, ni muumini mzuri, lakini kuna vitu havijakamilika. Unaweza kwa sehemu umekamilika kwa nguvu ya walimu, umefundishwa, kuna maarifa umeyapokea, lakini kuna sehemu hujakamilika. Mwinjilisti anahitaji akusaidie. Kuna namna mwinjilisti anataka kusaidia, haujakamilika, unahitaji mchungaji akusaidie. Kuna namna mchungaji anataka kusaidia, hujakamilika, unahitaji mtume akusaidie deliverance. Unaweza kuhitaji mtume, haujakamilika, you need prophet, nabii atabiri kwa ajili ya maisha yako. Kuna vitu havioni wewe mwenyewe, lakini unahitaji huduma tano ikamilike ndani ya maisha yako ili uendelee. Na mimi naiachilia huduma tano ndani yako ili uendelee. Ananielewa simame aseme amen zaidi ya jirani yake, ili jambo hili litembee kwake. Ai. Am I talking here? Hallelujah. Kuna namna ambavyo kanisa linakosa nguvu ya kukamilisha watakatifu kwa sababu ya kupuuzia ama kudharau ama kugaili ama kuchukulia kawaida huduma tano ambayo Yesu aliinua kwa sababu ya kukamilisha watu. Oh my God, rabo shaka nderebo. Hii ni kukamilisha tajiri, kumkamilisha mtu mwenye maono, kumkamilisha mtu wa kupaa mataifa, kumkamilisha mtu ambaye maisha yake yaende zaidi, anahitaji akamilishwe kwenye huduma tano. Ina maana kanisa ambaye ina huduma mbili moja, kuna namna watu wengine hawatakamilishwa. Lazima tu huduma tano itumike ili watu wakamilishwe wafikie maono zao. Hebu mgeukie mwenzio mwambie unahitaji huduma tano. Mshike mkono, mshike mtu, mshike mkono. Mwambie unahitaji huduma tano ukamilishe. My God, rabo shakate rabo shekete rebo shikaba. That's why here at the church, no maana kanisa la Divine linaheshimu huduma tano, linatambua huduma tano, linainua huduma tano. Maana kuna vitu vingine mimi sitakusaidia, unahitaji nguvu ya kitume kusaidia. Mungu hajanipaka kwenye mafuta ya utume, you need mtume Veronica kukomboe. Na ndio maana kuna vingine lazima nenda straight kwa Veronica, amepakwa mafuta ya utume, ana neema ya deliverance, atakufungua na utaendelea. Hai. Usitukane huduma za Bwana, hautakamilika. Tunahitaji huduma ya utume. Na ndio maana sometime you can see, no, lazima nifanye seminar, niite mtume ambaye yuko vizuri asaidie kufungua wanangu. Kama wewe imani yako, kama bado hujajua nguvu ya huduma tano, bado kuna tatizo litatokea kwako. Lazima tambua huduma, mtu anakamilishwa na huduma kutano. Mungu hakuzitoa kwa ajili ya kuzitoa, alikuwa na kusudi la kuziinua hizo huduma tano. Nikishindwa kukamilisha kwenye utume, unahitaji nabii ahusike juu ya maisha yako.
Kuna watu yani anasubiria tu nguvu ya nabii ili akamilike. Yani only nguvu ya nabii ndio bado imepelea kwenye maisha yako. Nabii akuone wewe ni nani, nabii akudeliver wewe, akufungue, nabii aseme na maisha yako ili ukamilike wewe mtu wa aina fulani. Tulikamilishwa kwa kila hatua na huduma hizi tano mpaka kufika hapa tulipo. Nabii, naweza nikamaliza huduma yangu, unahitaji mwalimu. You need someone can teach you. Unahitaji mwalimu atakayekupa maarifa. Unahitaji mwalimu atakayekujenga. Kwa hiyo mwalimu asimseme nabii, nabii asimseme mtume. Lazima Paulo akasema aliyejenga msingi na akajenga nyumba ni nani amefanya kazi bora? Wote wamefanya vizuri. Acha kazi itapimwa na moto, na mimi nakuomba na kupanda leo la Yesu. Ai. Walimu kikamilika kwako, you need someone is calling pastor. Kuna watu wengine yuko vizuri, unabii umekamilika, amefanya kazi, utume umefanya kazi, ualimu umefanya kazi, lakini unahitaji mchungaji atakaye kukusanya, atakaye kuponda, atakaye kufinyanga tena ili ukae sawa. Unahitaji ukae chini ya pastor. Someone is calling mchungaji. Unajua makanisa mengi yakifunguliwa, watu wanasema tu naenda kwa mchungaji fulani. Si kila mtu ni mchungaji. Maana uchungaji ni roho ya ubaba. Si kila mtu ni baba. Baba ni adimu sana. Spirit ya ubaba haipo ndani ya kila mtu. Ile roho ya ubaba haiko ndani ya kila mtu. Roho ya ubaba ni roho itokayo mbinguni inayekuja ndani ya mtu. Na ndio maana si kila mzazi, si kila mwanaume ni baba. Kuna watu ni wanaume lakini si wa baba. Maana baba ana majukumu kwa ajili ya mtoto. Si kila mwanaume ni baba. Unaweza kuwa ni mwanaume tu lakini ubaba umo ndani yako. Baba ni spirit ya Mungu ambayo huwa inashuka kukaa ndani ya mtu. Na ndio maana Mungu akitaka aanze kukujenga kilichomo ndani ili kifikiwe kizuri na watu wakitamani, lazima kwa majira yake atakuinulia baba ili baba akutengeneze. We mtoto usiyejua hautajua ni majira ya Mungu kuinulia baba. Mimi nashuhuda sana juu ya mwanangu Neema, ninashuhuda sana juu ya mwanangu Daudi. Mpaka hapa wamefika, maisha yao yakoje? Najua walivyokuja kwangu, najua Mungu aliwaletaje, nimewatengenezaje mpaka wamefika hapo. You need someone. Na ndio maana roho ya baba ni roho ya maumivu kila siku. Roho ya baba ni roho ambayo huwa inajenga. Unajua baba anaformed mtu kuwa mtoto. Kumtengeneza mtu kuwa mwana sio rahisi. Kwa unahitaji huduma tano zipite ndani yako. Na ndio maana mbegu ya baba huwezi ukaiondoa. Nitachokutengeneza kama baba, utaenda, you know that this is my spirit. Kuna mbegu ya baba fulani amenifanyia kitu. Lazima uchungaji ukae kwako. Unapokuja kanisa lilikamilike, mtu ili akamilike, lazima huduma tano ifanye kazi ndani yake. Tukimaliza uchungaji, you need mwinjilisti. Kuna mtu mwingine sasa ameshapita huduma zote, anahitaji mwinjilisti wa kumpa makavu. Unahitaji mwinjilisti apite kwako. Yeye hata kuficha ficha, yeye hata kuambia nini, atakuambia hivi hivi, wewe acha hivi, wewe rekebika. Hizi huduma tano zikikamilika ndani yako, umekamilishwa, umekamilishwa. Biblia inasema hivi, watu wa Mungu. Sikia Biblia inavyoongea. Biblia inakwambia kwa kusudi kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hata mwili wa Kristo ujengwe.
Mshirika ambaye huduma tano zijafanya kazi ndani yake, kuna vitu havijakamilika ndani ya maisha yako. Na ndio maana huduma ya divine inatembea na huduma tano. Hapa tuna mtume, hapa tuna nabii, hapa tuna mchungaji, hapa tuna mwalimu, hapa tuna mwinjilisti. Na kila mmoja atapakwa mafuta kwa sehemu yao. Kwa maana kuna mambo mengine siwezi mimi kuyafundisha. Nikikupaka mafuta ya walimu, kuna vitu vingine sitafundisha. Nitakwambia nenda ufundishe watu wamjengee Mungu kanisa. Because hata nimekupaka mafuta ya walimu, nitakuagiza. Si lazima nije nifundishe mimi. Kwa sababu kuna mwalimu ndani ya kanisa, nitakwambia nenda kuhubirie watu wamtolee Mungu sadaka. Nenda kuhubiri kwa habari ya zaka. Na ile mafuta nitakayokupa, hakikisha mafuta, fundisha watu waelewe. Kuna mengine, kuna watu wengine nitakwambia mchungaji, naomba hao walinde, saidia huyu, mkusanye huyu, msaidie huyo hapa. Mimi kuna watu ambao nikimwambia mke wangu naomba wafuatilie, najua sijampaka mafuta uchungaji, lakini nasema naomba msaidie kwa kumwombea. Huduma tano ikamilike ndani yako. Kwa nini? Nisikilize, naomba nisikilize leo. Kwa nini unahitaji huduma tano ikamilike ndani yako kama mtakatifu wa Bwana? Kwa sababu kwenye hatua ya maisha ya mtu kuna vitu huwa vinatisha, kama vile Goliati alivyokuwa akitisha kwenye hatua ya wana wa Israeli. Na mtu yeyote mwenye malengo na mwenye ndoto kubwa aweze akaenda tambalale, lazima atakutana na vikwazo kwenye maisha yake. Kama ndani yake ameformed, ametengenezwa na huduma mbili tatu, kuna vitu vitamshinda, ataweza kuendelea. Yako majaribu, viko visiki ambavyo hutaweza kuviondoa kama ulisimama kwenye huduma ya walimu peke yake, kama ulisimama kwenye huduma ya uchungaji peke yake. Goliati aliwatisha Waisraeli na alimtisha Sauli kwa sababu Sauli alisimama kwenye huduma moja peke yake. Wakati kama utakuwa ni msoma Biblia mzuri, wakati Daudi alipoenda kumpiga Goliati, Daudi hakwenda na huduma moja. Biblia imeandikwa alipoenda alichukua mawe matano kwenye kijito cha maji akaweka kwenye mfuko wa mchungaji. Alichukua mawe matano, hakuchukua saba. Alijua kumpiga Goliati nahitaji huduma kuu tano. Labda nitashindwa kumpiga kiuchungaji, nitampiga kinabii. Nashindwa kumpiga kinabii, nitampiga kiutume. Nashinda kiutume, nitampiga kiuinjilisti. Yale mawe matano ambayo ni huduma tano ilimwangusha Goliati. Na wao wanakuombea huduma tano ambayo ni mawe tano, umwangushe Goliati wako na kichwa chake kwa jina la Yesu. Sioni watu wanayetaka kumshinda Goliati. Ningi mmoja akisimama hapa kama namwangusha Goliati. Haleluya. Seterabo yana mama rabo shapa. Mwambie, hebu shika mwenzio mkono. Mwambie tembea na huduma tano. Kuna Goliati anakutisha mbele. Kuna Goliati wa biashara anakutisha. Kuna Goliati wa familia anakutisha. Kuna Goliati wa majaribu anakutisha. Ukitembea kwenye pochi yako, kwenye mfuko wako na huduma tano, utamwangusha Goliati wako. Nami namuona anaanguka mwezi huu. Anaanguka mwezi huu. Anaanguka mwezi huu. Aliyezuia usifanikiwe kibiashara, Goliati wako anaanguka. Ananielewa? Shangilia. Amen, amen. Yatekeraboshatapa. Panamamaraboshetereboshapa. Sauli alibaki na huduma moja, uinjilisti. Ule huduma uinjilisti, Goliati akamshinda. Wanajeshi wake wote walisimama na huduma moja, walimu. Goliati akamshinda. Daudi akajua Yesu alitoa huduma tano ili kukamilisha niweze kuwa mfalme. Nitapiga ufalme wangu na huduma tano. Akabeba mawe matano, akamfuata Goliati, alimpiga na huduma tano. Mwambie mwenzio, biashara nitakupiga na huduma tano. Nisikilize, ndio maana alipomwendea Goliati alimwambia hivi, wewe unani mimi Kwa fumo, kwa uganga, kwa uchawi, lakini mimi nitakuijia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi. Yesu aliyetoa huduma tano nitakuijia. Hebu Marekani, iambie Marekani, nitakuijia kwa jina la Yesu. Ambia biashara yako, ambia biashara, ambia huduma, ambia. Ai. Hey! Nani anaiambia Marekani yake? Nani anaambia biashara yake? Nani anaiambia nitakuijia wewe kwa huduma tano kwa jina la Bwana wa majeshi? Unanitisha hali ngumu, lakini mimi nitakuijia kwa huduma tano, kwa huduma tano. Hebu fanya tano hivi, mgeukie mwenzio, mpe tano, mwambie pokea tano, huduma tano. Tunaenda kwa juma tano, tunashinda kwa huduma tano. Mwambie mwenzio pokea tano hii ya huduma ya utumishi kwa jina la Yesu. Ai, ai. Haleluya. Nani anapokea ufunuo? Unataka mshinde Goliathi kwa huduma ya uinjilisti peke yake? Unataka mshinde? Kuna watu wengine, sikia niwaambieni, mtu mwenye maono makubwa hautakutana visiki vidogo. Mtu mwenye maono kubwa hautakutana. Kuna wengine wanapita chana na wale. Unataka uwe na duka kubwa mjini kwenye huduma tu ya uinjilisti. Unahitaji huduma tano. Hey. Hey. Goliathi atakutukana asubuhi, atakutukana jioni, atakutukana. Lakini Biblia, lakini Waswahili wamesema ya mwizi ni 40. Goliathi yako mwambie 40 yake ni leo. Mwambie leo nitakuangusha kwa huduma tano. Haleluya. Ndio maana vita vya Daudi na Goliathi havikuwa vita vya mwilini, vilikuwa ni vita vya rohoni. Maana Daudi, Goliathi alimdharau jinsi alivyokuwa mdogo, mwembamba, mrefu, lakini akajua hii si mambo ya mwilini, hii ilikuwa ni mambo ya rohoni. Akajua huyu nitamwijia kwa jina la Bwana majeshi, jina la Yesu aliyeinua huduma tano, ndio nitampiga. Na akachukua mawe mangapi? Uko tayari kushinda? Are you ready? Are you ready? Hallelujah. Hebu mpige Yesu makofi. Hallelujah. Ongeza makofi, naona washindi hapa. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, jua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba,
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, ninamjua aliye mwamba,
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua aliye mwamba,
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Tunamjua, tunamjua aliye mwamba,
Aliyetuokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua, mjua aliye mwamba,
Aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Tunamjua, tunamjua aliye mwamba,
Aliyetuokoa ni Bwana Yesu.
Ninamjua
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Kama uko ndani ya mwamba ambaye ni Yesu, pokea nguvu ya huduma tano ushinde Goliathi. Kama unajua uko ndani ya mwamba ambaye ni Kristo, pokea nguvu ya tano. Haleluya.
Kelele. Amen. Amen. Haleluya. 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 Mwambie mwenzio uko tayari kushinda. Leo hapa niko nataka mtu mmoja atoke na kichwa cha Goliath wake. Hebu mwambie mwenzio uko tayari kushinda. Haleluya. Mwili wa Kristo unakamilika na huduma tano. Mwili wa Kristo unajengwa na huduma tano. Naomba, nasikia kuomba, nasikia kuomba. Kwa nini nasikia kuomba mapema wakati bado natakia ni flow kufundisha? Tu moja, inua mikono hapo alipo, fumba macho. Inua mikono yako, fumba macho. Why I feel to pray mapema? Na nasikia kufundisha. Inua mikono hapo ulipo, fumba macho. Ramakarabo shekete. Goliati wako lazima akatwe kichwa leo. Lazima urudi nyumbani na kichwa cha Goliati. Napokuwa naongea hivi, unapofumba macho yako na kuinua mikono hapo umekaa, sikile nguvu ya huduma tano, mafuta ya huduma tano yafanye yaanze kuingia ndani yako. Rakate kerebu shaka papa. Pokorina mamandeke shaka papa. Lazima Goliati kichwa kikatike. Goliati kichwa kikatike. Goliati, ninakuijia leo kwa jina la Bwana majeshi. Goliati, nakuijia leo. My God, my God. Roho Mtakatifu, unataka nini? Nimehitaji nifundishe watu wako Bwana. Lakini Roho nataka mtu atoke na kichwa cha Goliati. Rikaborobo itekanama manererebo shakara porina mama nererebo shikarabo pokorina mama nererebo. Oh. Bwana ameshakushindia hata sasa. Bwana wangu umesha saidia nionapo mkono wako, sioni shaka tena. Hata sasa Bwana wangu umesha saidia nionapo mkono wako, sioni shaka tena. Hey! Hata sasa Bwana wangu umesha saidia nionapo mkono wako, sioni shaka tena. Hata sasa, hata sasa
Bwana wangu
umesha
saidia nionapo mkono wako, sioni shaka
Sasa kuna mtu Mungu anamtia nguvu. Mungu amesha kusaidia akuinua upya. Funga moyo wako.
Nionapo mkono wako, sioni shaka tena.
Hata sasa,
Hata sasa Bwana wangu
simama hapo ulipo, inua mikono yako juu.
Umesha
Saidia
nionapo mkono wako, sioni shaka tena.
Hata sasa,
Hata sasa Bwana wangu umesha
saidia
nionapo mkono wako, sioni shaka tena.
Hata sasa
Bwana
saidia
sioni shaka tena.
Hata sasa
Sasa
Nisaidie Bwana, nisaidie Yesu. Hata sasa